Shalom shalom, mpendwa mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulizungumzia Yesu ni nani au YAHSHUA ni nani, na tukaweza kuchunguza kama ndiye mwana wa Daudi au Masihi mwana wa Daudi kama kwa mujibu wa maandiko. Na karibu sasa katika sehemu ya pili. Natumai uko na amani mahali popote ulipo. Na katika sehemu hii ya pili tutaweza kuona Yesu ni sheria. Kwa sababu tuliona Yesu ni neno, ni neno lipi lile? Kwa sababu katika Biblia kuna maneno mengi. Katika sehemu ya kwanza tulithibitisha kwamba Yesu au YAHSHUA alikuwa neno aliyefanyika mwili kutoka nyumba ya Haruni na si kutoka ukoo wa Daudi, kwa sababu hakuna connection yoyote kati ya YAHSHUA na Yusufu. Kwa hivyo ikabidi tuweze kumwangalia YAHSHUA kupitia ukoo wa Mariamu, kwa sababu hata kama hakutumia mbegu, yani mbegu ya Maria haikutumika ili YAHSHUA aweze kuja katika ulimwengu huu. Mariamu alitumika kama chombo, tumbo lake lilitumika kama chombo ili huyu mtoto aje, huyu YAHSHUA. Acha nisitumie jina mtoto. Na sasa katika sehemu hii tutaweza kuona kwamba alikuwepo kabla ya uumbaji kama neno, kama jinsi tulivyoweza kuona katika sehemu ya kwanza. Akaja duniani kama mwili na amerudi katika umbo lake la asili kama neno la Muumba wetu Yahweh. Sasa katika sehemu hii ya pili tutaenda kina zaidi kuelewa YAHSHUA ni nani hasa. Tutachunguza kwamba YAHSHUA si tu neno bali pia ni sheria yenyewe, kwa sababu neno inaweza kuwa neno ni nyingi, lakini yeye ni mmoja. Hii itafungua macho yetu kuelewa kwa nini imani katika Yesu na utii wa sheria haviwezi kutenganishwa. Tuanze na andiko maarufu sana. Yesu anajitambulisha. Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa tunaona YAHSHUA au huyu ambaye watu wengi mnamjua kama Yesu anajitambulisha kwa maneno matatu muhimu. Number 1, ndiye njia. Number 2, ndiye kweli. Na number 3, YAHSHUA ndiye uzima. Maneno haya matatu yana maana kubwa sana katika maandiko. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na hayakuja kwa bahati mbaya. Kila neno lina uhusiano wa moja kwa moja na sheria ya Muumba wetu. Tuangalie kwa makini. Kweli ni nini kulingana na maandiko au kulingana na Baba wetu wa mbinguni? YAHSHUA alisema yeye ni kweli. Lakini Biblia inatuambia kweli ni nini? Ndio inatuambia katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 143, haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Sheria yako ni kweli. Angalia kwa makini, sheria yako ni kweli. Yahweh anasema wazi kwamba sheria yake ni kweli. YAHSHUA alisema yeye ni kweli. Kwa hivyo Yahweh anasema sheria ni kweli. Kwa hiyo YAHSHUA ni sheria. Hapo I hope tunaelewana. Hii si tafsiri yetu, ni hesabu rahisi ya kimaandiko. Kama A ni sawa na B na B ni sawa na C, basi A ni sawa na C. YAHSHUA ni kweli, sheria ni kweli. Kwa hiyo YAHSHUA ni sheria. Na hata yeye mwenyewe anasema hivyo. Lakini tunazidi kuona ushahidi zaidi. Zaburi 119, tusome mstari wa 151. Wewe u karibu, e Bwana, na amri zako zote ni kweli. Tena tunaona amri za Yahweh ni kweli. Zaburi sura ya 119 mstari wa 160 inasema hivi: jumla ya neno lako ni kweli na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Neno la Baba wetu ni kweli. Amri za Yahweh ni kweli. Sheria ya Yahweh ni kweli. YAHSHUA alisema yeye ni kweli. Yote yanaunganika. Njia ni nini kulingana na maandiko? Sasa tuangalie neno la pili. YAHSHUA alisema yeye ni njia. Je, Biblia au mkusanyiko wa vitabu inatuambia njia ni nini? Methali sura ya 6 tusome 23. Proverbs 6:23. Kwa maana amri ni taa na sheria ni nuru, na maonyo ya kumfunza mtu ni njia ya uzima. Angalia sehemu ya mwisho. Maonyo ya kumfunza mtu ni njia ya uzima. Maonyo haya yanatoka wapi? Yanatoka katika amri na sheria. Kwa hiyo sheria inaonyesha njia ya uzima. Zaburi 119 mstari wa kwanza inasema hivi: heri walio kamili njia yao, waendao katika sheria ya Bwana. Ona uhusiano. Njia kamilifu ni kuenenda katika sheria ya Yahweh. Zaburi sura ya 119 mstari wa 30 nayo inasema, nimeichagua njia ya uaminifu, nimeziweka hukumu zako mbele yangu. Njia ya uaminifu ni hukumu za Yahweh, yani sheria yake. Zaburi sura ya 119:32 tunasoma, nitaendelea katika njia ya amri zako, utakapo nikunjulia moyo wangu. Njia ni amri ya Yahweh. Kwa hiyo YAHSHUA ni njia.
Sheria inaonyesha njia. YAHSHUA ni sheria au Yesu ni sheria. Uzima ni nini sasa kulingana na maandiko? Neno la tatu YAHSHUA alitumia ni uzima. YAHSHUA alisema yeye ni uzima. Je, Biblia inatuambia uzima unatoka wapi? Mithali 6 mstari wa 23. Kwa maana amri ni taa na sheria ni nuru, na maonyo ya kumfunza mtu ni njia ya uzima. Sheria inaonyesha njia ya uzima. Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 5 inasema hivi: basi mtazishika sheria zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitenda ataishi kwa hizo. Mimi ni Bwana. Mtu akizitenda sheria za Yahweh ataishi, atapata uzima. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 pia inasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 16 unasema, kwa kuwa na kuamuru leo umpende Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kushika amri zake na sheria zake na hukumu zake, ili uishi na kuongezeka, naye Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Ona, kushika amri, sheria na hukumu. Amri, sheria na hukumu inaongoza kwa uzima. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, sasa tukiendelea, inasema, nayaita mbingu na nchi kuwa mashahidi juu yenu hivi leo ya kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Uzima unakuja kwa kutii sheria, na ndivyo YAHSHUA alifundisha. Kwa hiyo Yesu ni uzima, YAHSHUA ni uzima. Sheria inaongoza kwa uzima. YAHSHUA ni sheria. Sheria ni nuru. Tumeona tayari kwamba YAHSHUA alisema yeye ni njia, kweli na uzima. Na tumeona kwamba sheria pia ni njia, kweli inayoongoza kwa uzima. Lakini kuna zaidi. YAHSHUA pia alijitambulisha kama nuru. Yohana sura ya 8 mstari wa 12 unasema, basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo YAHSHUA ni nuru ya ulimwengu. Sasa tuangalie Biblia inasema nini kuhusu sheria. Mithali sura ni ya 6 mstari wa 23, tutarudia tu kusoma. Kwa maana amri ni taa na sheria ni nuru, na maonyo ya kumfunza mtu ni njia ya uzima. Sheria ni nuru. Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Yahweh ambalo linajumuisha sheria ni mwanga.
Zaburi sura ya 119 mstari wa 130 unasema, tutarudia tu, kufunuliwa kwa maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha mjinga. Nuru na kumfahamisha mjinga. Maneno ya Yahweh yanatia nuru. Isaya tusome 8 mstari wa 20 ambayo inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Wale wasioenda kwa sheria hawana nuru, hawana asubuhi. Kwa hiyo YAHSHUA ni nuru. Sheria ni nuru kulingana na YAHSHUA. YAHSHUA ni sheria. YAHSHUA ni neno na neno ni sheria. Katika sehemu ya kwanza tulithibitisha kwamba YAHSHUA ni neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu hakuzaa, ni neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 unasema, naye neno, yani kila neno la muumba wetu ndiyo YAHSHUA, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukamuona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. YAHSHUA ni neno aliyefanyika mwili. Sasa neno hili ni nini? Zaburi 119 mstari wa 115, kama jinsi tumesoma tu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119 yake ya 9. Hii hatujasoma. Hebu tusome. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutia akilini, akilifuata neno lako. Zaburi 119 mstari wa 97 na 98 inasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Amri zako hunifanya kuwa na hekima kuliko adui zangu, maana ziko kwangu milele. Neno la Yahweh linajumuisha sheria yake, amri zake na hukumu zake. Hiyo ndiyo neno. Kwa hiyo YAHSHUA akiwa neno, yeye ni sheria yenyewe iliyofanyika mwili. Hii ndiyo sababu Yohana anasema katika Yohana 1 mstari wa 17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, ambaye sasa tunamjua kama YAHSHUA. Torati, yaani sheria, ilitolewa kupitia Musa, lakini sheria yenyewe kwa umbo lake kamili la neema na kweli ilikuja kupitia YAHSHUA. Musa alileta maandiko ya sheria. YAHSHUA alikuwa sheria yenyewe ikiishi miongoni mwetu. Kuelewa Musa na YAHSHUA, hapo ndipo tunapoelewa maneno ya YAHSHUA kuhusu Musa. Hebu tusome Yohana sura ya 5 mstari wa 45. Tuone YAHSHUA anasema vipi. Msidhani ya kuwa mimi nitawashitaki kwa Baba. Yupo ashtakie, ndiye Musa ambaye ninyi mumemkataa. YAHSHUA anasema Musa ndiye atakaye washitaki. Kwa nini Musa? Kwa sababu Musa aliandika sheria. Amri iliandikwa na Yahweh mwenyewe, na sheria ndiyo itakayowashitaki wale wasiotii. So si Musa. Yohana sura ya 5 mstari wa 46 inasema, kwa maana Kama mngalimwamini Musa, mngaamini hiyo sheria, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Hapa YAHSHUA anasema wazi, Musa aliandika habari zake. Aliandika sheria. Musa aliandika nini? Aliandika sheria. Aliandika Torati. Na kama sheria ni YAHSHUA, basi Musa alipoandika sheria aliandika habari za YAHSHUA. Yohana sura ya 5 mstari wa 47. Tunaendelea. Lakini msiposadiki maandiko yake, mtayasadikije maneno yangu? YAHSHUA anasema wazi, kama huamini maandiko ya Musa, yaani sheria, huwezi kuamini maneno ya YAHSHUA. Na ndivyo ilivyo. Watu wanasema tunamhubiri akiwa amekufa. Watu wa Paulo, tunamhubiri Yesu akiwa ameangikwa mtini. Ukimwambia mbona Yesu alisema hivi? Hapana, hiyo ya Yesu ilikuwa ya Old Testament. Hapana. Sasa hii ya New Testament iko na Paul peke yake. Sasa unashindwa hadi wale wanafunzi wengine 12 hakuna, hawakukuwa wasikilizwe hata kidogo. Anyway, a discussion for another day. Kwa nini? Kwa sababu maandiko ya Musa na maneno ya YAHSHUA ni kitu kimoja. Sheria ni YAHSHUA na YAHSHUA ni sheria. Huwezi kusema unamwamini YAHSHUA huku ukikataa sheria. Huwezi kusema unaipenda sheria huku ukimkataa YAHSHUA. Ni kitu kimoja. Na hata YAHSHUA alisema, sio waniitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme, bali watendao mapenzi ya Baba. YAHSHUA hakuja kuitangua sheria. Watu wengi wanaamini kwamba YAHSHUA alikuja kuitangua sheria. Hata Wamasihi wengi, Wakristo wengi wanasema sheria ilikuwa ya Agano la Kale na sasa tuko katika Agano Jipya, na kuita sheria mzigo kinyume na maandiko. Lakini YAHSHUA mwenyewe alisema nini? Mathayo sura ya 17 mstari wa 15 17, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. YAHSHUA anasema wazi, si kuja kuitangua sheria. Neno kutimiliza halimaanishi kumaliza au kufuta. Linamaanisha kujaza, to complete, kujaza, kukamilisha, kuonyesha maana yake kamili. YAHSHUA alikuja kuonyesha sheria katika ukamilifu wake. Alikuja kuishi sheria kikamilifu. Alikuja kufunua sheria kwa ukamilifu. Kwa sababu YAHSHUA ni sheria. Na Mathayo sura ya 5:18 unasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mbingu na nchi bado ziko, tunaona. Kwa hiyo sheria bado iko, hata herufi ndogo zaidi ya sheria haijaondoka. Mathayo sura ya 5 mstari wa 19 unasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Ona, yule anayevunja amri na kuwafundisha watu kuvunja ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Yule anayezitenda amri na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni ambao tunajua utashuka. YAHSHUA hakuitangua sheria, alifundisha kutii sheria, kwa sababu YAHSHUA ni sheria. Sasa tuone upendo na sheria, kwa sababu watu wengine wanasema YAHSHUA alikuja na amri mpya, amri ya upendo. Wanasema upendo umechukua nafasi ya sheria. Lakini tuangalie YAHSHUA alisema nini. Yohana sura ya 14 mstari wa 15 nasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ona, kumpenda YAHSHUA ni kushika amri zake. Upendo na utii wa amri havitenganishwi. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 unasema, yeye aliye nazo amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Tena yule anayezishika amri ndiye anayempenda YAHSHUA. Yohana sura ya 15 mstari tusome wa 10 nasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nisivyo zishika amri za Baba ni za Samahani, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kushika amri ni kukaa katika upendo. Kushika amri ni kukaa katika upendo, na YAHSHUA mwenyewe alishika amri ya Baba yake. YAHSHUA alitii sheria kikamilifu kwa sababu YAHSHUA ni sheria. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Yahweh, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kumpenda Yahweh ni kuzishika amri zake. Amri ya upendo, amri na upendo ni kitu kimoja. Sheria na upendo havitenganishwi. Amri mbili kubwa ambayo YAHSHUA aliulizwa kuhusu amri kubwa zaidi, akajibu Mathayo sura ya 23 mstari wa 36 hadi 40 inasema hivi: Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Hutegemea, nataka ushike hutegemea.
Ona, YAHSHUA hakusema amri hizi mbili zinabatilisha sheria. Alisema sheria yote na manabii hutegemea amri hizi mbili: upendo kwa Yahweh na upendo kwa jirani ndio msingi wa sheria yote. Sheria inaonyesha jinsi ya kumpenda Yahweh. Sheria inaonyesha jinsi ya kumpenda jirani. Huwezi kumpenda Yahweh bila kutii sheria yake, na hauwezi kupenda jirani bila kufuata amri za Yahweh kuhusu mahusiano. Amri 10 za kwanza zinaonyesha jinsi ya kumpenda Yahweh, za kwanza 5. Amri 10 za mwisho zile 4 zinaonyesha, zile 6 samahani, zinaonyesha jinsi ya kumpenda jirani. Upendo bila sheria ni hisia tu bila mwelekeo. Hisia bila mwelekeo. Sheria bila upendo ni utii wa nje tu bila moyo. Nampenda. YAHSHUA alionyesha zote mbili kwa ukamilifu, kwa sababu YAHSHUA ni sheria iliyojaa upendo. Sheria umeandikwa moyoni. Katika Agano la Kale, sheria iliandikwa juu ya mawe. Kutoka sura ya 31 mstari wa 18 unasema, kisha akampa Musa alipokuwa amekwisha kusema naye juu ya mlima wa Sinai zile mbao mbili za ushuhuda, mbao za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Yahweh. Sheria iliandikwa juu ya mawe na kidole cha Yahweh mwenyewe. Lakini Yahweh aliahidi kitu kipya. Katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 33 unasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yahweh aliahidi kuandika sheria yake moyoni mwa watu. Si kubadilisha sheria, si kuitangua sheria, bali kuiandika mahali mpya moyoni. Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 unasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Na mstari wa 27 unasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ona, Roho wa Yahweh inawasaidia watu kuenenda katika sheria zake. Roho haibatilishi sheria. Roho inasaidia kutii sheria. Moyo mpya haupokei sheria mpya. Moyo mpya unapokea sheria ile ile, lakini sasa imeandikwa ndani badala ya nje. YAHSHUA ndiye sheria iliyofanyika mwili, nataka ushike hivyo. Na sasa kwa Roho, sheria hiyo ndiyo inaandikwa moyoni mwa waamini. Wana wa Yahweh ni nani? Hapa tunafika mahali muhimu sana. YAHSHUA ni mwana wa Yahweh. Tumethibitisha hilo katika sehemu ya kwanza. YAHSHUA pia ni sheria. Tumethibitisha hiyo katika sehemu hii. Sasa swali ni, wana wa Yahweh ni nani? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 unasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake. Wale wanaompokea YAHSHUA wanafanyika watoto wa Yahweh. Lakini kumpokea YAHSHUA maana yake nini? YAHSHUA ni sheria. Kumpokea YAHSHUA ni kuipokea sheria. Kumwamini ni kuamini sheria, ama ni kuzijua sheria. Kumfuata YAHSHUA ni kuifuata sheria. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Tunaitwa watoto wa Mungu kwa sababu ya upendo wa Baba. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 unasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Uasi wa sheria. Dhambi ni kuvunja sheria. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 unasema, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye dhambi, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 inasema, katika hili watoto wa Yahweh ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Yahweh, wala yeye asiyempenda ndugu yake hatokani na Yahweh. Watoto wa Yahweh wanajulikana kwa kutenda haki. Haki ni nini? Haki ni nini? Zaburi 119 mstari wa 172 nasema, ulimi wangu na uimbe kauli yako, maana amri zako zote ni haki. Kwa hivyo amri za Yahweh ni haki. Kutenda haki ni kutii amri za Yahweh. Kutenda haki ni kutii sheria, ni kumtii YAHSHUA. Kwa hiyo watoto wa Yahweh ni wale wanaoitii sheria ya Yahweh. Watoto wa Yahweh ni wale wanaompokea YAHSHUA ambaye ni sheria. Si huyu YAHSHUA au Yesu bandia ambaye anahubiriwa katika makanisa, ambaye wanasema sisi tunamhubiri Yesu ambaye ama akiwa ameangikwa. Ila hapo wanamfuata mtu ambaye ndiye Paulo, wakisema sisi tunamhubiri Yesu ambaye ameangikwa, akiwa ameangikwa. Kwa hivyo mambo yote ambayo Yesu alikuwa akisema kuhusu sheria, jinsi amekuja kuipa nguvu, jinsi amekuja kuidhibitisha, Wanayatangua yote na kusema sasa sisi tunamhubiri akiwa amekufa kwa sababu yeye alikuwa wa Agano la Kale, alikuja kwa Wayahudi. Sasa sisi watu wa mataifa tunamhubiri akiwa amekufa ama tunamfuata akiwa amekufa. Tunafuata mambo ingine tofauti, si yenye yeye alikuwa anasema. Kwa hivyo hao watu wa kanisa ama watu wa Paulo ndio wapinga Masihi ama wapinga Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 unasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Yahweh hao ndio wana wa Yahweh. Roho inaongoza wapi? Kumbuka Ezekieli sura ya 36 mstari wa 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Roho inaongoza watu kuenda katika sheria. Kwa hiyo wana wa Yahweh ni wale wanaoongozwa na Roho kutii sheria, si kuota tu na kusema ribashanda ribabuna. Kwa hivyo katika muhtasari wa sehemu hii ya pili tumeona ukweli mkubwa katika sehemu hii ya kwamba YAHSHUA alisema yeye ni njia na sheria inaonyesha njia ya uzima kulingana na Mithali 6:23. YAHSHUA alisema yeye ni kweli, sheria ni kweli kulingana na Zaburi 119 aya yake ya 142. YAHSHUA alisema yeye ni uzima. Sheria inaongoza kwa uzima kulingana na Mambo ya Walawi 18 mstari wa 5. YAHSHUA alisema yeye ni nuru. Na ni kweli sheria ni nuru kulingana na Mithali 6:23. Alisema yeye ni neno iliyofanyika mwili kulingana na Yohana 1 mstari wa 14. Na ni kweli neno la Yahweh linajumuisha sheria yake. Kwa hiyo YAHSHUA ni sheria iliyofanyika mwili. Hii ndiyo sababu alisema kama huamini maandiko ya Musa huwezi kuamini maneno yake kulingana na Yohana 5:46 na 47. Musa aliandika sheria, YAHSHUA ni sheria. Kumkataa Musa ni kumkataa YAHSHUA. Kuikataa sheria ni kumkataa YAHSHUA. YAHSHUA hakuja kuitangua sheria kulingana na Mathayo 5:17, Luka 16 mstari wa 17. YAHSHUA alikuja kuitimiliza, kuionyesha kikamilifu. Kumpenda Yahweh ni kushika amri zake kulingana na Yohana 14 mstari wa 15. Upendo na utii wa sheria havitenganishwi. Sheria sasa imeandikwa moyoni mwa waamini kulingana na Yeremia 31 mstari wa 33. Na Roho wa Yahweh anasaidia watu kuenenda katika sheria kulingana na Ezekieli 36 mstari wa 27. Wana wa Yahweh ni wale wanaopokea YAHSHUA na kutii sheria kulingana na Yohana 1:12. Dhambi ni uasi na sheria wa sheria kulingana na Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4. Watoto wa Yahweh wanatenda haki, yani wanatii sheria, na kulingana na Yohana wa kwanza 3 mstari wa 10. Hapo ndio tunatamatishia, na tunajua YAHSHUA ni mwana wa Yahweh, si mwana wa Daudi, na akiwa sheria hii inamaanisha kwamba wale Wanaofuata sheria wanakuwa wana wa Yahweh. Huwezi kutenganisha imani katika YAHSHUA ama kumjua YAHSHUA na kutii sheria. Kusema unampenda YAHSHUA huku ukikataa sheria ni uongo. Kusema unafuata sheria huku ukimkataa YAHSHUA ni uongo. YAHSHUA ni sheria. Sheria ni YAHSHUA. Ukimpokea mmoja, umempokea mwingine, kwa sababu hawakinzani. Ukimkataa mmoja, umemkataa mwingine. Wana wa Yahweh ni wale wanaoishi maisha ya utii wa sheria na kumkubali YAHSHUA. Si utii wa nje tu, bali utii wa moyo. Si herufi tu, bali roho ya sheria. Kwa sababu sheria sasa imeandikwa moyoni kwa roho wa Yahweh. Na sheria hiyo ni YAHSHUA mwenyewe ama ni Yesu mwenyewe akiishi ndani yetu. Katika sehemu inayofuata tutaangalia ni nani mwana wa Daudi atakayekaa juu ya kiti cha enzi. Hiyo ni sehemu ya tatu. Kama YAHSHUA si mwana wa Daudi, basi ni nani Masihi aliyeahidiwa? Tutaendelea kuchunguza maandiko na tuache neno lijisemee lenyewe. Shalom, shalom. Woo! Haya, one minute.